Naitwa Dr. Faraja Chiwanga, ni daktari bingwa mbobezi katika magonjwa ya homoni na kisukari. Siku ya leo wakati tunasherehekea siku ya kisukari duniani, tumeona pia ni vema tuweze kuangalia safari yetu ya uboreshaji wa huduma hasa za magonjwa ya homoni na kisukari katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili Mloganzila. Kipekee siku ya leo tunaiadhimisha kwa kuongeza kupanua huduma zetu, na leo tunazindua kliniki zingine mbili. Moja ni kliniki inaitwa ya miguu. Katika athari za muda mrefu za magonjwa ya kisukari ni pamoja na athari ambazo zinapata kwenye miguu, kama ambavyo wakati mwingine huwa mnaona labda mnasikia watu wanasema mgonjwa wa kisukari alikatwa mguu, vitu kama hivyo. Zote hizo ni madhara ya muda mrefu ya ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo leo tunafungua kliniki yetu pale ambayo ina vifaa vya kisasa kabisa, na kwa maana yake ni kwamba kila wakati tutakuwa tunawapima wagonjwa na tukishampima tunagundua kuna kitu tunasema vihatarishi au riski. Kwa kila mguu tunaupima na tuna categories, labda hii ni riski ya chini, hii ya kati, na kutokana na hizo riski au vihatarishi kuna maelezo ambayo tunampatia ya jinsi ya kufanya, aidha kwa viatu anavyotakiwa kuvaa au mambo. Tumefurahi sana kwa sababu swala la watu kukatwa miguu au kupata vidonda visivyopona linasumbua sana wagonjwa na linasumbua sana wagonjwa lifikie huko. Lakini kuna kliniki nyingine ambayo tunaifungua inaitwa kliniki ya kwa Kiingereza nasema transition. Transition ni mpito, ambayo kliniki hiyo inaongozwa na mwenzangu Dr. Aidan Banduka, anaweza akaielezea kidogo.
Kwa majina anaitwa Aidan Banduka, daktari bingwa wa magonjwa ya kisukari na homoni katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila, ambaye pia ndo mkuu wa kitengo cha kliniki hii. Kwenye hii kliniki ya mpito au transition clinic, transition diabetic clinic, hapa tunahudumia vijana ambao ni kati ya umri wa miaka 18 mpaka miaka 25. Wana maongezi yao, huduma na matakwa yao yanakuwa tofauti kidogo na wale watoto chini ya miaka 18 au baada ya miaka 25. Kwa hiyo lazima tunakaa maongezi yao ni tofauti kidogo, huduma zao ni tofauti, kwa sababu wao wanaanza kuongea kuhusu mambo ya kazi, wako vyuo, mahusiano. Kwa hiyo wao kidogo tunaongea tofauti, ndio maana tutakuwa tunashirikiana kati ya sisi madaktari mabingwa wa mambo ya kisukari watu wazima na madaktari bingwa wa watoto wanaohusiana na magonjwa ya kisukari. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya hii kliniki kila siku ya Alhamisi kuanzia asubuhi ya saa 2 mpaka saa 10, na kila siku atakuwa daktari bingwa wa magonjwa ya kisukari kwa watu wazima na daktari bingwa wa watoto wagonjwa wa kisukari kwa watoto. Siku za Alhamisi kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 10 jioni. Na ile kliniki nyingine ya ambayo itakuwa inahusika na magonjwa ya miguu kwa ajili ya magonjwa ya miguu yanasababishwa na kisukari, yenyewe itakuwa ni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa muda wa saa 2 mpaka saa 10 jioni.